Asubuhi mpya. Tumekuja tukitamani tena tukutane na wewe. Nia zetu zikutane na nia zako, ili hatimaye ukaendelee kuwa Mungu unayetawala maisha yetu. Asante kwa asubuhi ya leo. Neno lako lisiondoke masikioni petu, ukaendelee kusema nasi tena leo. Tunaipokea siku ya leo kama siku njema na zawadi kwenye maisha yetu, tukiamini utaongoza hatua zote za maisha yetu. Tunaamini utaongoza vinywa vyetu katika kunena. Tunaamini utaongoza mawazo yetu katika kutafakari, na mahali popote tutakapopakanyaga patakuwa ni baraka, na watu wote tutakaokutana nao sisi tutakuwa ni baraka kwao na wao watakuwa baraka kwetu. Tunakuomba utujalie hekima katika siku ya leo, ili hatimaye tuyafanye yaliyo mapenzi yako. Tufanye yanayotupaswa kuyafanya kwa ukamilifu, na yale ambayo hatutapaswa kuyafanya Roho wako atukumbushe tena tusiyafanye, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Hatua kwa hatua. Jana tuligundua yalikuwepo mambo matatu: ukiwa, utupu na giza vilikuwa vimetawala. Na Mungu akasema na iwe nuru. Nuru pasipo chanzo ikatokea. Na ile nuru pasipo chanzo ikawekwa kwa utaratibu maalum na Mungu kuitenga na giza. Mungu hakuliondoa giza, lakini Mungu aliileta nuru. Mungu hakuliondoa giza, lakini Mungu alileta nuru kwa ajili ya giza, na akasema giza litatawala wakati wa usiku na nuru wakati wa mchana. Saa nyingine Mungu hufanya njia rahisi rahisi zaidi ya kuondoa giza. Na huenda saa nyingine maisha yetu yanaweza yakawa yamefunikwa na giza, yamejazwa na giza, lakini giza halitadumu. Giza halitadumu. Iko nuru ambayo huondoa giza. Giza halitadumu. Lakini kitu kingine ni kwamba saa nyingine tunatamani vitu vyote viondoke, lakini mpango wa Mungu ni urahisishwaji wa kuvunja ile hali ambayo huenda tunaweza tukasema ni mbaya au ni ngumu. Ndio maana saa nyingine unaweza ukawa unaomba, unatafuta kazi, lakini Mungu akakupatia njia mbadala wakati unaendelea kutafuta ile kazi, maisha yako yakaenda. Mungu huleta nuru kuondoa giza. Na saa nyingine Mungu haondoi giza kabisa, lakini giza analipatia suluhisho. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ndio maana hata saa nyingine katika udhaifu Mwenyezi Mungu huruhusu udhaifu wetu, lakini neema yake inatutosha na kutubidisha. Kwa hiyo unakuta kuna saa nyingine mtu anaweza akafanya maombi akasema, Bwana Mungu, ninakuomba ondoa giza katika jina la Yesu Kristo. Kumbe mpango wa Mungu ni kuweka nuru akaitenga na nini? Na giza. Bwana wetu Yesu asifiwe. Hali ngumu, hali yenye shida haitadumu kabisa. Kama Mungu angelikuwa na akili za Pasta Mabamba, angeliondoa giza kabisa, akasema na giza lisiwepo. Kuna uzuri hata katikati ya giza. Katika uumbaji wake akasema ili mambo yawe mazuri inabidi giza litawale kwa muda fulani na giza na nuru itawale kwa muda fulani. Alafu Mungu akaona nuru ni njema, ambayo ndio tulisema jana ni mpango wa Mungu. Nuru kama vision kutoka kwa Mungu Mungu akaona nuru ni njema. Ikawa jioni, ikawa nini? Asubuhi. Siku moja. Mungu, kwa nini Mungu anaona mwenyewe? Mungu katika uumbaji wake kuna kitu anatufundisha. Kuna watu wana ugonjwa wa kiroho na ugonjwa wa kihisia, ambapo wanatafuta validation, wanatafuta appreciation, wanatafuta kupewa pongezi, wanatafuta maoni ya watu sana kupita kiasi, wanatafuta uthibitisho wa kutosha ili maisha yao na mipango yao iendelee. Lakini kwa Mungu ni tofauti. Hawakuona malaika Mungu alichokifanya kwamba ni chema, lakini ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeona ni chema. Mungu mwenyewe aliipongeza kazi yake, hakusubiria malaika wa msifu wamwambie, Mungu umeweka nuru nzuri, lakini Mungu mwenyewe akaiona nuru ni nzuri. Nikwambie, jifunze, jifunze, jifunze kuipendezesha, jifunze kuikubali kazi ya mikono yako. Jifunze kuyakubali maono yako. Jifunze kuappreciate kile ambacho umekifanya. Usisubiri watu wengine wakuambie amina. Usisubiri watu wengine wakuambie hongera. Usisubiri maoni. Mungu akusubiri maoni ya malaika. Kazi ya uumbaji mwanzo mpaka mwisho, Mungu aliona yeye mwenyewe ni vyema. Kitu kingine, ndani ya masaa 24 Mungu akasema na iwe nuru. Ndani ya masaa 24 Mungu alifanya kitu kimoja kimoja ndani ya muda mfupi. Siku moja Mungu akafanya jambo moja. Kwa nini una pressure mambo yatokee siku moja, unataka yatokee yote? Kwa nini una haraka? Kwa nini una msukumo huo wa kutamani mambo yote yatokee kwa siku moja? Mungu katika sayansi yake, siku moja jambo moja, utaratibu maalum. Sasa leo tunaenda kuangalia kile ambacho Mungu alikifanya siku ya pili. Siku ya pili katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 6. Mwanzo sura ya kwanza fungu la 6. Mungu akasema, na anga liwe katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akaliumba anga, akayatenga maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Katika siku ya pili Mungu analiweka anga katikati ya maji. Tayari maji yalikuwepo, lakini maji hayakuwa na mpangilio ambao Mungu aliuona ni vyema. Mungu akatenga maji. Hapa Mungu haumbi kitu ambacho kilikuwa hakipo kama nuru ambayo tuliangalia jana. Alileta nuru ambayo haikuwepo, lakini hapa Mungu ni kitu ambacho kilikuwepo, lakini anakitenga, anakipatia utaratibu maalum wa upangiliaji. Anasema ya kwamba maji mengine yakae juu, maji mengine yakae chini. Mungu katika utaratibu wake ni kwamba anaweka mpaka ili kile ambacho kilichopo kiendelee kukaa kwa uzuri, kwa sababu ya mpaka ambao unakitofautisha kati ya cha chini na cha juu. Anaweka mpaka, anaweka mpaka. Mungu daima katika habari nzima ya kithiolojia daima huweka mipaka, huweka utengano, huweka mipaka kati ya ukweli na uongo. Mungu huweka mipaka, hutenganisha Mungu hufanya hivyo, na ndio maana tunapata neno mtakatifu, yani holy. Holy ni kuset apart. Mtakatifu sio tu kufanya dhambi. Mtakatifu maana yake ni kuwekwa pembeni, ni kuwekwa pembeni kwa ajili ya mpango maalum na mambo maalum ya Mungu. Na ndiyo Mungu daima hufanya hivyo, anaweka mipaka. Sasa moja ya kitu ambacho tunapaswa tukifanye kama watu ambao tuna aksi tabia ya Mungu, tunapaswa kuweka utaratibu maalum katika maisha yetu, kuweka mipaka maalum katika maisha yetu, kwa sababu kutokuwa na mipaka ndiyo dhambi. Kutokuwa na mipaka ndiyo dhambi. Kutokuwa na mipaka ndiyo dhambi. Kwa mfano, Mungu aliumba kila kitu kwa uzuri. Kila kitu kilichoumbwa na Mungu ni kwa uzuri, lakini kikikosa mipaka kinaharibu. Kikikosa mipaka kinaharibu. Na ndiyo maana Mungu aliyeumba bustani akaiwekea miti, lakini akaweka na ule mti ambao akaupa mpaka, akasema msile matunda yake. Ni mpaka uliwekwa hapo. Na shetani hakuingiza kitu chochote. Shetani akaingiza kwa kuvunja mpaka ambao Mungu alikuwa ameweka. Akamwambia mnaweza kula, kuondoa mipaka. Na kwa sababu ya kuondoa mipaka, leo ndio tunaona matokeo ya dhambi yapo. Zile amri 10 za Mungu tunazozishikilia kwa neema yake, zile amri 10 za Mungu maana yake ni kuwa na mipaka, kuwa na mipaka, kuwa na mipaka na Mungu wako, kuwa na mipaka na watu wengine. Na ndio maana unaambiwa hapana, upaswi kuiba, unapaswa uwe na mpaka. Maana rahisi tena ni kwamba dhambi ni kuweka mipaka. Dhambi ni kuweka mipaka, ndio kuiondoa dhambi. Lakini kuifanya dhambi ni maana yake kutokuwa na mipaka. Kila kitu kinaweza kuwa chema kama kitakuwa na mipaka. Kila kitu kinaweza kuwa chema kama kitakuwa kina mipaka. Na kitu kikikosa mipaka, kwa mfano maji ambayo Mungu aliyawekea mipaka, yakikosa mipaka ndiyo yanaleta mafuriko, ambao mafuriko huharibu maisha. Kwa hiyo lazima uweke mipaka. Lazima umwombe Mungu akupatie uwezo wa kujua kuweka mipaka, mipaka katika mambo ya kiroho, mipaka katika mambo ya kiakili, mipaka katika mambo yote, mipaka katika kila ambalo unapaswa kulifanya. Ukishindwa kuweka mipaka katika kazi, nini ufanye, saa ngapi umalize, unaifanya kazi inakuwa ngumu, unapata msongo, unapata pressure kwa sababu ya kutoweka mipaka katika maeneo ya kazi na biashara. Ukishindwa kuweka mipaka katika mahusiano, chuki huzaliwa, ugomvi hutokea, masengenyo na maneno. Ukishindwa kuweka mipaka katika lako na la Mungu, utamlaumu Mungu bure. Mungu mwenye uwezo mkubwa, mwenye nguvu nyingi. Wakati Yesu anazaliwa, ukisoma vitabu vya Injili utagundua ya kwamba wakati Yesu anazaliwa, Herode alipanga kuua Yesu, maana alisikia mfalme amezaliwa. Akasema natamani nimuone, lakini lengo lake lilikuwa ni kumuua. Malaika mjumbe wa Mungu akatumwa kumwambia baba wa Yesu, muondoe Yesu hapa. Simtegemea Mungu ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, si angeshusha moto?
Piga Herode moto. Ampige Herode na gharika. Akamwambia mtoe hapa, mtoe Yesu hapa. Maana yake hapakuwa na maombi maalum ambayo yalimuokoa Yesu dhidi ya Herode, isipokuwa ni uwezo wa kuweka mipaka. Kaondoka. Akaondoka mahali pale. Akaondoka mahali pale. Hiyo ikasaidia kuhifadhi maisha ya Yesu. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe katika maisha yake ni Yesu ambaye alikuwa na upendo mwingi sana, lakini alikuwa ni mtu pia mwenye mipaka mingi sana. Mahali ambapo alikataliwa hakuwahi kulazimisha. Angeomba, angekuwa mtu wa leo, angeomba, Baba nipe kibali na roho ya kukataliwa, nipe kibali watu hao wanipende, nipe kibali hao watu wanipende. Mahali pale walipokuwa wakimkataa Yesu, aliondoka. Yesu mwenye upendo mwingi aliweka mipaka, mipaka ambayo ilimsaidia sana, mipaka hata katika kushughulika na hisia. Yesu ambaye alikuwa na wafuasi wa kutosha, wanafunzi wa kutosha na marafiki zake wa karibu wa bia katika Injili, ni huyo huyo ambaye wakati hisia zake zilipokuwa hisia za chini, wakati alipokuwa akilia, sio kila mwanafunzi aliona machozi ya Yesu, sio kila mwanafunzi ambaye aliona Yesu akihuzunika, sio kila mwanafunzi ambaye aliona ubinadamu wa Yesu akaona Yesu akilia. Ndio maana Yesu katika wale wanafunzi wake akachukua wachache, akaenda akaomba, akasali nao kwa kuugua. Ni watu wachache ambao waliziona hisia zake kwa chini. Kwa hiyo hata katika mahusiano lazima uwe una mipaka. Lazima uweke mipaka ya heshima. Bila mipaka ya heshima utajimaliza, alafu utamlaumu Mungu. Kuna watu katika kushindwa kuweka mipaka wamejimaliza. Wamejimaliza, alafu bahati mbaya tunadhani ya kwamba labda Mungu anashughulika nao. Lakini ni kwa sababu ya kutokuwa na mipaka. Mungu huweka mipaka kusaidia. Mungu huweka mipaka. Mungu daima huweka mipaka. Katika sayansi ya uumbaji, Mungu aliweka mipaka kwa sababu vitu visipokuwa na mpaka hukaa kama machafuko, hukaa kama hatari, hukaa kama vita, hukaa kama chaos. Vitu visipokuwa na mipaka huwa mzigo. Tusipokuwa na mipaka hata kwenye maisha ya mahusiano, nani anafanya nini, kipi yupi anafanya, tutaleta migogoro mingi hata kwenye familia zetu kwa sababu ya kutokuwa na mipaka. Mungu akatenga, akaweka anga liyatenge maji ya chini na maji ya juu. Saa nyingine sio katika kuondoa tu, sio katika kutoa tu, unahitaji kuweka utengano, kuseparate. Sio vitu vyote unapaswa uviondoe, vingine unapaswa uvitenge, uvitenge tu. Lakini habari njema ni kwamba Mungu siku hii analeta utenganisho. Siku hii habari njema ni kwamba Hakuna kitu ambacho Mungu hukiacha vile vile. Hakuna kitu ambacho Mungu hukiacha kibaki vile vile. Hakuna kitu ambacho Mungu hukifanya kisalie vile vile. Mungu hutenga daima. Na kwa sababu sisi tunaipenda kanuni yake ya Mungu ya utaratibu wa hatua kwa hatua katika maisha yetu, Mungu akusaidie kukutenga kati ya uovu, akupatie utakatifu wake. Na kwa sababu Mungu hutenga kati ya dhiki, Mungu akusaidie kukutengea matatizo yako, shida zako, tabu zako, katikati ya uchafuko na mkusanyo wa mambo ambayo yanaweza yakakuumiza yakiwa kwa pamoja. Mungu akupatie neema ya utengo. Haleluya. Na ndiyo maana mwimbaji wa Zaburi 123 anasema, hata hijapo dhambi zenu zitakuwa nyingi, zitakuwa nyingi, yeye atazitenganisha pamoja nanyi zisiwe karibu, kama vile ambavyo mashariki iko mbali na magharibi, kama vile ambavyo maji ya juu yako mbali na maji ya chini. Mungu hutusafisha kwa kukututenga. Mungu hutusafisha kwa kukututenga na uovu. Mungu hututengenezea matatizo yetu katika matatizo, kututengea matatizo na kutupatia amani. Na iwe neema hii kwako, na iwe hii neema kwako. Mungu hufanya utengano. Mungu hufanya utengano, utengano ili kuweka mpaka wa heshima. Wito kwa Mkristo na mtoto wa Mungu umewekwa maalum, umetengwa. Jifunze kutenganisha kati ya uovu na wema, na chukua wema. Wito kwa mfanyakazi, jifunze kuweka mipaka kazini, jifunze kuweka mipaka kwenye biashara yako, ili hatimaye usije ukachanganyikiwa. Weka mipaka katika kila jambo, upate nafasi ya kubeba majukumu yako kama Mkristo, upate nafasi ya kubeba majukumu yako kama mzazi, upate majukumu ya kubeba kama mume, kama mwenzi, upate nafasi ya kubeba kofia zote ambazo Mungu ameziweka kwako. Tofauti na hapo utaumia vibaya mno. Tofauti na hapo machafuko. Tofauti na hapo hatuna picha kamili. Weka mipaka ya heshima. Weka mipaka ya heshima. Leo tena ni siku njema ambayo Bwana ametupa. Tumeisikia sauti yake. Roho Mtakatifu uzuri anasema na wewe katika nafsi yako kabisa, na kwa uwazi utasikia. Hapa mzee Mkundi weka mpaka, utasikia kabisa. Dr. Richi hapa weka mpaka, utasikia. Usiipuuze sauti ya Mungu. Kuna uhai na uzima katika mipaka. Mungu atusaidie tuwe na siku njema. Maombi yetu na sadaka zetu tunapoleta, na wale ambao tuko mtandaoni, unaweza ukaandika maombi yako kwenye chat box pale YouTube. Kama unatamani mshirika mmoja akuombee, andika pale.
Lakini kama una maombi yasiyo ya jumuiya, unaweza ukaandika pembeni, unaweza ukaongea na Mungu kimya kimya, na Bwana akutendee mema tena siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja tena asubuhi hii mbele zako tukikushukuru kwa sababu hujatuacha bila kutuambia. Asubuhi ya leo tena tunakushukuru kwa neno lako. Tunatamani machafuko yaondoke kwenye maisha yetu, na hivyo Mwenyezi Mungu tunaomba pale ambapo tunapaswa kufanya wajibu wetu katika kuweka mipaka kwenye maisha yetu, neema yako iwe pamoja nasi. Tusaidie kama Wakristo kuelewa wapi tunapaswa kufanya na wapi hatupaswi kufanya. Tusaidie kama watoto wako kujua kipi tunapaswa tukifanye kwa muda gani, kipi tunapaswa tukifanye kwa wakati gani, kipi tunapaswa tukifanye na nani. Tusamee pale ambapo tulishindwa kuweka mipaka ya heshima kwenye maisha yetu, na huenda tukakulaumu, tukalaumu watu wengine, lakini ni kwa sababu ya udhaifu huu tuliokuwa nao. Leo tena weka mianzo mipya kwenye maisha yetu. Tutenge katikati ya uovu, tutenge katikati ya misongo, tutenge katikati ya shida. Ninawaombea watoto wako, uwatenge kwa neema yako, kama ulivyokuja duniani ukafanya miujiza katika watu waliokuwa wanaumwa magonjwa mbalimbali, ukawatenga katika huzuni zao. Tutenge tena na huzuni katika jina la Yesu Kristo. Tutenge tena na ile tabu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yehova, kwa sababu hata yule mtoto utamsikia na utampatia utengano ule ambao anahitaji katika maisha yake. Hata yule kijana utamwokoa, utampatia katika utengano mzuri na mwema kwenye ujana wake. Asante kwa sababu hata yule mtu mzima utamwokoa katika tabu yake na utamtenga na dhiki yake. Tunalichukua neno lako, neema yako iendelee tena kutuuisha siku ya leo kuliishi, na hatimaye tukakusifu ya kwamba Yehova umetupatia siku njema. Tunaondoka katika kazi, neema yako iwe pamoja nasi, utukufu wako ukatuonekanie tena na tena. Tusaidie tusikutende dhambi, katika jina la Yesu Kristo, amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako
Utapokea baraka za Bwana kwa kusema amina. Ninaichukua siku ya leo kama siku njema. Utaipokea baraka ninayokupatia kwa kusema amina. Narudia tena. Ninaichukua siku ya leo kama baraka kwa sababu Roho Mtakatifu yuko juu yangu. Ninakubali nitakuwa nuru nikiangaza katika giza. Ninakubali mipaka itakuwa sehemu ya maisha yangu. Ninakubali kuwabariki wengine. Ninakubali kubarikiwa na wengine. Ninakubali kufanya vyema siku ya leo. Ninakubali kumshuhudia Yehova katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana wabariki.
Mungu awabariki wote mliojumuika nasi kwenye ibada ya asubuhi ya leo, wale wa mtandaoni na wote waliohudhuria pia hapa kanisani. Kwa namna ya pekee ni washukuru waliotuhudumia wote asubuhi ya leo. Mchungaji Mabamba, Mungu akubariki. Dada Teddy, Mungu akubariki. Roslyn, Mungu akubariki. Na hapo ndio mwisho wa ibada yetu ya leo. Niwakaribishe tena kesho asubuhi. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumu la milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita